Ukisikia ameketi, unaketi. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo unaenda na vile Mungu mwenyewe anaenda. Na ukiangalia katika the First King chapter 19 from verse 11 to 12, that is First King chapter 19 verse 11 to 12. Hallelujah. Wacha nisome na hii NLT version, New Living Translation. Usikie. And as Elijah stood there, the Lord passed by, and a mighty windstorm ate the mountain. It was such a terrible blast that the rock were torn loose. The other translation say they were, you see, zilivunjika. They were broken. But the Lord was not in the wind. And you can underline that. Yes, there was a wind and the storms, but God was not in the wind. But the Lord was not in the earthquake, because also there was an earthquake when Elijah stood there, but the Lord was not in the earthquake. Okay, ukiangalia in verse 12, maandiko inasema after the earthquake came fire, but the Lord was not in the fire. After the earthquake, the fire came, and the Lord was not in the fire. So even sometimes when those old people play you, fire, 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 the Lord, you need to be growing the word, because you can be told fire, fire, fire. Now unafikiria unapokea the Lord is that fire, but the Lord is not in that fire. Hallelujah. Amen. Lazima we grow in the word, because you go into some areas where people they are ni watoto wamekuwa hawajakomaa kiroho, is a young just minister, a young man or a young lady, and they are listening fire, fire. Unasikia huko, you are singing fire, fire. Listen to me very carefully. That's why we say the church, we need to be grounded in the word. Maandiko inasema verse 12, baada ya earthquake kukuja, after the earthquake came, also the fire came, but the Lord was not in the fire. The Lord was not in the fire. Not every fire the Lord is there. Praise the Lord. It is only the true fire, not the false fire. And you know the true fire, the day of Pentecost, in Acts chapter 2, when the Bible says the fire came upon them, the divided tongue of fire, and they were filled with the Holy Spirit. They received the power of the Holy Spirit. So in that true fire, God was there. But in this fire which came before God came, God was not also in the earthquake, and God was not in the fire. So I pray for you that you begin to discern the true fire and the false fire. Praise the Lord.
Amen.
The Bible says the Lord was not in that fire. Then after, in verse 12, pale mwisho, maandiko yanasema after the fire came a gentle whisper. This is what a NLT means. There came a gentle whisper. Whisper. Now, ukiangalia hapa inaongea vizuri katika King James Version. After the earthquake, a fire, but the Lord was not in the fire. And after the fire, a still small voice. Hiyo ndio inaongea vile unaweza sikia vizuri. After the fire, it came a still word, small voice. So when God is moving, wakati Mungu anatoka Moja kwenda lingine, lazima uwe sensitive na uwe na the spirit of discerning, roho ya kupambanua, discerning majira ya Bwana na nyakati za Bwana zile anafanya kazi nazo. Lazima ujue hayo majira na hiyo nyakati, otherwise Mungu atakupita na utaelewa. Maandiko inasema ya kwamba Elijah alipokuwa pale kukatokea wind, dhoruba, lakini Mungu hakuwa katika dhoruba. God was moving, lakini Mungu hakuwa katika dhoruba, which means sio kila dhoruba Mungu anakuwa ndani yake. Sio kila miamuko na mitendo Mungu ako ndani yake. Hallelujah. Somebody say amen. Unaweza kuwa katika mahali miamuko na mitendo, people they are falling down, falling. Hiyo ndio tunaita sometimes ni mawimbi, ni dhoruba zinapita mwingi. Kama mtu asanguka, asapokea, watu wanakuona wewe ni mwenye dhambi. Na saa nyingine si Mungu ameangusha pale, wengine wameziangusha, wengine wameangushwa na hasha. Watu wamekuwa trained ni kuwawekea mikono, unasukuma mtu anaanguka ili uonekane kuna upako. So ukianguka pale, mnaweza fikiria ni roho wa Mungu amekuangusha, lakini ni asha amekuangusha ama umeziangusha. Na mwingine pia unaweza angushwa na mhubiri akusukume, usikie utavutika spinal cord, usikie badala aniumize, wacha nianguke tu, achane na mimi. Kuna alivunjika spinal cord, umesikia? Saa hii ya hospital akichinjwa. Hey, najua hii ni mambo ya kushtua. Aliangushwa na nani? Na mhubiri pale. Ako sahihi nini? Anafanyiwa nini? Upasuaji kwa mgongo. Maana ameangushwa by force ya mwanadamu. Na mimi nakumbuka wakati mmoja kitambo, mhubiri mkubwa, sitakuambia ni nani, because nikikwambia utataka kumwangalia. Hata anahubiri sana katika TV, anajulikana sana hii Kenya, anajulikana Kenya, is one of. Na wakati tumekutana naye anaombea watu fulani, wachungaji mahali tulikuwa, mimi akasema ya kwamba anataka kuwaombea. Sasa maana ulikuwa ni mkutano wa interdenomination. So wakati alikuja kwangu alinisukuma, nikasikia mgongo ukavunjika. Na mimi nikasema baada niende kufanyiwa surgery, wacha nisiangu, aachane na mimi. Na mimi nikaziangusha na akapita. Lazima uwe na hekima, ambie mwenzako hekima. Mwambie hekima. Hata hapa ukisikia tu si roho, zilaliza chini tuache. Uachane na sisi. Praise the Lord. Which means lazima ujue mienendo na mitindo. Because especially in this Mungu anapo move people, they want to convince people by their own strength and the carnality ati Mungu anawatumia. Wacha nikuambie, I don't have to touch you, I don't have to praise you. You can fall even when you are there and have not laid the hands. The Holy Ghost can locate you wherever you are. Praise the Lord. Jesus said ya kwamba lay hands on. He never said push them. He said lay hands on them and you will receive healing. So when I come here, nothing yangu personal, carnality ama kano ama mambo ya kano kukutumia kufanya 1 2 3. When I lay hands, ni God atadecide wewe usimame ama uanguke ama upige magoti. That is not upon you, it is upon God and the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza simama na umepokea. Unaweza kuwa uko umelala pale na hujapokea. So kuanguka sio kumaanisha umepokea. Praise the Lord. I say hallelujah. Na ndio unasikia hapa Elijah akienda na move ya Mungu, kulikuja dhoruba, lakini Mungu hakuwa katika dhoruba. Kwa hivyo lazima ile makanisa mnaenda ya dhoruba, muwe very makini na hiyo makanisa. Amen. Wengine mnapatiwa anointing oil, mnakunywa, mnaambiwa ili imalize shida za tumbo na shida zako lazima ukunywe mafuta. Na ile mafuta hizo tengenezwa ya kufanya nini? Ya kukunywa. Kuna mahali Yesu aliambia mtu yeyote akunywe mafuta. Na wewe huwa hayuko open. So lazima tukue wapendwa. Mtu alikwambia kunywa mafuta, mwambie hata wewe kunywa. Haleluya. Kwanza kunywa wewe. Haleluya. Usikubali kuingizwa katika mambo ya mitindo na miondoko ya wahubiri na makanisa ile haitakomaa kineno. Lazima ukomae kineno, ujue ya kwamba I know by faith nimepata kile kitu kinapendeza Mungu ni imani. Na maandiko yanasema the wind, God was not in the wind. Then kukakuja ile ambaye tunaita nini? Earthquake. God was not in the earthquake. Earthquake unajua ni mtetemeko. Mtetemeko. Which means kuna kitu kinaweza kuja kinaonekana kinatetemeka, lakini God is hayuko katika huo mtetemeko. Mtetemeko. Kuna ishara na mambo utaweza fanya and God is not there. Yesu anasema katika Mathayo 24 watafanya ishara na miujiza, wataita hata moto kama Elijah kutoka juu mbinguni ili wajaribu kudeceive the elect. Na Yesu anasema be careful with those people, which means kuna watu watafanya ishara siku za mwisho, and they are the agent of the devil, they want to deceive you. Wengine wameenda kwa wachawi na waganga wakalogwa, wanafanya bakula bakula, Na wameenda pale wakapatiwa pesa za majini ili kufanya naye miujiza, makanisa ipanuke, wako kwa biashara, na wewe uko pale umeingia pale. Be very careful. Praise the name of the living God. Na maandiko inasema kukakuja moto, ile tulikuwa tunaongea, and God was not in the fire. So ndio nakwambia be very careful. Watu wanasema fire, fire, fire. Is God really in that fire? Amen. I say hallelujah. Na maandiko inasema baada ya moto, because Mungu anaendana na kiwango na procedure na protocol ya mbinguni. Baada ya fire, Elijah anasema it came a still voice. Ikamuuliza Elijah, what are you doing here? Na akajua ni Mungu. Elijah akazifunika na kile kitambaa chake, manto yake. Tunakumbuka ile manto ya Elijah, hiyo manto akazifunika naye. Na unakumbuka hiyo manto ndiyo alirushia Elisha wakati alikuwa akibebwa na gari za moto kuelekea mbinguni, akazifunika na ile manto. Na ukiangalia hizo manto, those wanaelewa vizuri mambo ya Israel, ndio walikuwa wakiomba naye hizo manto. Na even these days they are there. Ukiona the Jews wanakuanga na hiyo nini, kama inakaa kama scarf, inateremka mpaka huku mpaka huku, na imechorwa ile nini ya Israeli bendera huku, na wana nini ya blue, na wakienda kila mahali ndio wanaendanga kuomba naye Jews. Siku ile tutaenda Israeli, maana tunaenda very soon, mtaona tukifika huko. Praise the Lord. Hallelujah. Tulisema tunaenda kutazirika, na tulisema tunaenda na ndege yetu peke yetu ya Deliverance Church Ndagani direct mpaka, lakini kabla tujafika hizo, because tuko na hizo laini za tour guiders, kwanza tutasikia Egypt Cairo. Hiyo ndege itaenda kule Tel Aviv kutungojea huko, so that ya kwamba tuachie mahali wana wa Israeli watu wanaendanga walitoka wilderness. Hapo tunaenda na gari za tourist zinalipangwa, tunaenda naye, mkiona ile njia walipitia.
Na mahali walivukia katika bahari la Red Sea, na mahali huko wilderness, Mungu katika mount ile Mungu alikuwa anaongea na Musa, mtaiona. Haleluya. Sasa tunaenda tunafika Jordan, mahali pia baada ya kuvuka wakati maji ilipata, tutapitia hapo. Baada ya hiyo tupitie Jordan, mahali walivukia, tuingie katika nchi ya ahadi. Sasa tukirudi hatutarudi huko, tutarudi na ndege moja kwa moja mpaka Jomo Kenyatta Airport. Sio tupigie Yesu makofi. Oh, wengine wanasema hiyo ni dream hapa ni nini? Haleluya. Sasa eh? Yeah. As a man thinketh. Haleluya. Na maandiko inasema Elijah akaulizwa na Mungu, akasema wameua manabii wote Israeli na wameharibu madhabahu yako, na ni mimi peke yake nimebaki, wananitafuta kuniua. Mungu akaambia Elijah, si wewe peke yako. Ambia mwenzako, si wewe peke yako. Unaweza fikiria ni wewe peke yako unaomba. Unaweza fikiria ni wewe peke yako unatoanga fungu la kumi. Unaweza fikiria ni wewe peke yako unafunga. Unaweza fikiria ni wewe peke yako unakujanga kanisa ama unafanya mambo ya Mungu. Mungu akaambia Elijah, hivyo unasema ni wewe peke yako, si wewe. Mungu akaambia Elijah baada ya still voice, akamwambia ya kwamba kuna wengine 7,000 kama wewe, they have not denied my name. Praise the name of the living God. Wengine 7,000. Ukienda kusikia mtu akisema ni yeye, ni yeye, ni yeye, huyo mtu kuwa na question mark juu yake. Hata mhubiri ama nani ama nani ama president ni mimi. Kama siko katika hiyo ibada hakuna upako. Kama sikuongoza kumekauka. Kama sikufanya 1 2 3 mambo yaitendeke. Ukisikia mtu akisemaka ni yeye, ni yeye, unaweka big question mark. Because Mungu hataki ile mambo ya superiority, anataka ujue kwamba kuna wengine. Sema hallelujah. I say hallelujah. Kuna wengine katika jina la Yesu Kristo. Elijah akaambiwa si wewe peke yako, kuna wengine 7,000. Mungu alikuja akienda akitaka kumove na Elijah from one level to another, which means Elijah kama hakudiscern angepotelea kwa nini? Kwa kisulisuli, the wind. Angepotelea wapi? Hapo. Ama angepotelea kwa hadi kwa hadi. Ama angepotelea kwa nini? Kwa fire. Na ndio unaona watu wengi sana bado hawazakoma katika neno, kisarakasi kikitokea kama hapa Ndagani. Mtu akuje muombeane, anaombeana mpaka anakuambia ile chakula ulikula jana. Mwingine anakuambia hata ile ulikula juzi. Nasema hii kanisa ile ya mchungaji Kenya pale, mimi naama, yeye ana hiyo, mimi naenda huko kuangaliliwa. Huyo mtu anaweza simama hapa akuambie mambo ya kweli, akuambie mambo ya kweli. Anaweza kuambia hata ile inaendelea nyumbani saa hii. Kama you are not very careful, uwe deceived by the spirit of deception ile tunaita ya divination, utapotelea wapi? Hapo. Because not every spirit inakuambia ukweli, it comes from God. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na discerning spirit. Na mimi naomba ya kwamba Mungu awape discerning spirit kwa hii kanisa. Hata mtu akikuja kukudanganya ama kukukona na simu, utajua huyu is a con man or a woman. Anataka kukuibia huyu. Utajua, you don't have to pray. Uko na discerning spirit. Huyu anataka kuniko. Watu wengi wanaanguka katika Kukoniwa kwa sababu hamuna roho ya kudiscern. I say hallelujah. Hata mimi wewe unipigia si pastor, unajua Yesu sasa hivi wanafunzi wako na tumezaa hapa. Pastor, nimetuma pesa kwa akaunti ya kanisa, tafadhali nitolee hiyo pesa. Na ni uongo? Yes. Nikamwambia Mungu ananiambia huyu ni makoni me wanataka kukoni pesa ya kanisa. Nikamwambia kama kuna issue na tulitoa na ulitoa kwa hiyo account, enda huko kwa benki msuluhishe na wao. Ukisuluhisha kwenye benki watakuita. Praise the Lord. Hallelujah. So lazima Mungu akupatie discerning spirit so that ya kwamba hata anything ikitokea una discern. Maana sio kila kitu kutoka kwa Mungu kila ambaye ni cha kweli. Na sina wakati wa kuongea about the discerning spirit. Maana hapa Elijah alidiscern ya kwamba Mungu anaongea. Mungu hakuwa kwa wingi, hakuwa kwa nini? Umeona? Hakuwa kwa nini? Hadi wiki unasahau. Na hakuwa kwa moto, alikuwa katika the still small voice. So you need to be very sensitive to hear the voice of God in your life. Tell your neighbor, lazima uwe sensitive to hear the voice of God in your life. Mungu haongeangi na loudspeaker kama hivi tuko nazo. Hey, mimi Mungu nimekuja kuambia. Mungu anaongea na small still voice, which means lazima uwe very sensitive kusikia sauti ya Mungu katika maisha yako. Kama hautakuwa sensitive kusikia, utaenda kutafuta mtu mwingine akusikilizie, na hapo ndio utadanganywa. Na ndio unaona kuna manabii wengi huku katika bisaa na wengine huko nje. Na unajua hao si kama vile tunahubiri hapa na lot of kindness na upole. Anakuambia unataka nikusikilize, ulete kuku watatu weusi, na utawatafuta hii chuka yote mpaka uende huko kando kuwatafuta. Utaambiwa ulete mbuzi asiye na madoadoa. Utaenda huko Ishiara kutafuta hiyo mbuzi umeitishwa. Lakini hapo tukikwambia kwa upole, lete ya dirisha au tatu ya nabii unatoa. Huyo unataka kuambia mambo yako akuangalilie, na unatoa na unasukuma pale mpaka unatoa. Alafu baada ya hiyo ni kuku anakula, yeye anaendelea kunona, huyu anaendelea kushorona, mbuzi anaendelea kukula, wewe unaendelea kuishi. Na finally anakuambia mambo ingine na anaachia mahali ambapo utakuja tena. Hiyo ndio biashara yako. Hallelujah. Na ndio naona wapendwa wengine hapa mpaka unashangaa wameokoka hawajaokoka. Akifika kwa kikingi ya simu anaona mganga kutoka Kitui. Unaona ndugu ako pale anatiki hiyo namba, mganga kutoka Kitui. Na tumetoka maombi na yeye hapa. Tumekuwa hapa kanisa. Which means akiwa hapa anatuma wazo twingine ya mganga kutoka Kitui. Baada ya pressure worship, baada ya kufunga siku moja mbili, nitapigia mganga kutoka Kitui. Mbona hakuna mganga kutoka Ndagani? Ama mganga kutoka Kisumu? Ama mganga kutoka Mombasa? Sote nini? Kitui. So juzi nilikuwa pale Chogoni. Nilikuwa pale Chogoni. Kuna mtu akakuja, kuna tumbo kubwa, amevaa vizuri mahali nilikuwa. So yule mtu tuko naye ajui mimi ni pastor, kuna kitu nilikuwa nimechukua mahali tulikuwa kwa hao watu wanatengeneza vitu, na nilikuwa unaona huyu mtu ni so and so. Huyu mtu ndiye hapa alikuwa akijulikana, is a young man, hajafika hata 45, lakini ni si hata tukiunganisha watu watano hapa hatuwezi fika ukubwa wake.
Nikaambiwa huyu, na nilikuwa nikisikia tukiwa pale Chogoria, so and so ako na njii na kuna pesa amepeleka kanisa fulani ambayo sitakuambia. So nikaambiwa huyu ndiye huyo, na huyu akaniambia usahaiona vibao kutoka hapa kaunti ya Tharaka Nithi hata zingine Embu, anaenda kila kaunti nyingi akiandika mganga kutoka Kitui, mganga kutoka, huyu ndio anafanya hiyo kazi. Ayama ndiye anafanya hiyo kazi. Akaniambia, pasa, wacha nikushtue. Hakuniita pasa, aliniambia wacha nikuambie. Alikuwa amenunua gari ya milioni 8 ndiye anaenda na, lakini ilirudi ikaisha yote hiyo gari ya milioni 8. Kwa hiyo hii pesa yote unakusanya kutoka Kakamega, anaenda kila kaunti, ako na maagent wake huko huko huko, ni yeye anaongea akiwa hapa Chogoria, unafikiria kwa mganga kwa Kitui, kumbe ni mtu amejificha hapa Chogoria, anakula pesa za watu, amejenga nyumba yake ya kifahari. Kuna mwingine ako hapa Chuka, ako kwa duka. I wish angekuja tungefukuza huyo. Watu wa Chuka lazima waombe zaidi. Unasikia kuna mwingine hapo hapa anakoni watu na ni wamama. Wamama, Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama lazima muingie kwa maombi, maana target ni nyinyi. Mmoja amekoniwa 300,000 na akakoniwa samba. Wa mama, tuombe hapa upate kapuni yako, alafu kuje ukoniwe, then utakuwa ni hatari kubwa sana. Wamama lazima tuombe, muwe na the discerning spirit. Somebody shout hallelujah. I say hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo. So huyu jamaa ako hapo anakoni watu na pesa zote na mambo yote na mambo yote, which means lazima tuwe very careful katika jina la Yesu Kristo. Somebody shout hallelujah. Na ndio unaona nikasema sio kila hata kwa kanisa unabii ama mahali kunatolewa na somebody kama a prophetess ambaye ajui Kristo unatokana na Mungu. Unakumbuka and Silas as they were going to the place of prayer, maandiko inasema walikutana na mtu ambaye mama alikuwa na the spirit of divination ya kutabiri. Alipoenda pale na maandiko inasema walipitia hapo siku nyingi kwa wakienda kwa maombi. Yule mama anasema wale ni watumishi wa Mungu aliye juu, amewaletea habari njema. Hata wapendwa, niwaulize, tukitoka hapa twende pale crusade, Samson, tuone mama ako hapa anasema hao mapasta na watumishi wa Mungu wamekuja kuleta crusade hapa, wasikizeni. Hata tutamnunulia soda, maana tunajua si huyu anatutangaza, anatuambia tunakuja kuhubiri habari njema. Lakini maandiko inasema Paul na Silas alipitia hapo siku nyingi, lakini one day akawa provoked in his spirit, akawa provoked katika roho yake. I pray that God will provoke your spirit. Hallelujah. Akasikia inside yeye, this spirit is not the spirit of God in this woman. Praise the Lord. Hata kama anasema sisi ni watumishi wa Mungu, tumeleta habari njema kwa huu mji, kile kinaongea ndani yake ni roho tofauti, the spirit of divination ya wale watu wanaangalia mambo. Hey, unalogwa, hey, ni ndugu yako. Mwingine aliniambia hata ni mama yake, alikuwa ni mama yake anamuloga. Yaani mamako akuzae, akutuze, akufikize hiyo kiwango yote, alafu alikataa kukua ukiwa mdogo, akuue saa hii, akitaka nini mama? They are being deceived, they are getting deceived.
So Paul akasema ya kwamba akawa provoked in his spirit, akasema, "You spirit, I command you in the name of Jesus of Nazareth, come out of her." And the Bible says immediately the spirit ikatoka. Na yule msichana, maandiko inasema alikuwa ni mchana, akashindwa kutabiri tena kwa sababu kuna kitu kilikuwa ndani yake na kimetolewa. Maandiko inasema alijaribu kutabiri akashindwa. Kumbe kuna matajiri katika ule mji walikuwa wameshika huyu msichana, wameweka ile spirit ya divination. Baada ya mchana kupewa pesa, walikuwa kama utapitia akutabirie kupitia kwa ofisi fulani upeleke pesa ili utabiriwe. So alikuwa pale, lakini baada ya hiyo pepo kutoka, wale matajiri wa ule mji biashara zao ziliisha, maana hawakutabiriwa tena na hawakuletewa pesa tena. Wakapanga mpango wa Silas and Paul kushikwa na kupelekwa nje gerezani. Somebody shout hallelujah. Paul na Silas wameingia gerezani kwa sababu ya nini? Ya kukemea nini? Pepo ikatoka kwa msichana, na wakaingizwa kwa nini? Kwa seli. Kwa sababu matajiri wale wa ule mji walikuwa wanatumia huyu spirit kuzitajirisha. Kwa hivyo we are ready hapa Ndagani for anything. Maana kuna maroho, kuna mapepo tutang'oa hapa, uanze kuona vita vimeingia hapa. But come on. We are dealing now with what is controlling the area. Praise the Lord. Kuna wengine unaona wako na maduka na magari makubwa wanapita hapa, kumbe wanatumia nguvu za uchawi na uganga. Na kwa mfano kama ni mwenda wazimu, unaona anapita hapa anaokota hiyo makaratasi, ni wao walimfanya hivyo ili watazirike. Which means tukiombea yule mwenda wazimu na mapepo itoke ndani yake, tunasikia wanasema ile kanisa yule mchungaji wanauza madawa ya kulevya. Unaweza kuta hata marisasi na bunduki zimewekwa hapa, na waita polisi wamwambie hata risasi wako nazo na mabunduki imefichwa pale. Wakikuja kweli iko, mbona mmeweka marisasi hapa? Ni hii mnaua watu, mnasema mko kanisani, so mnazikuta mko katika tahaba. Lakini hata mkiwa katika hiyo tahaba ya Mungu, Mungu finally anawakomboa katika hiyo mambo yote. Silas and Paul wakapelekwa kwa jela, wakachapwa, wakalala huko kwa jela. Na ndio unaona ile wimbo tunaimbaga pale, Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza. Lakini aliyetunga hiyo wimbo kuna mahali aliruka. Angesema kwanza Paulo na Sila walichapwa, wakaingizwa kwa korokoroni, wakateswa. Baada ya hiyo wakaomba, milango ya gereza ikafunguka. Kwa hivyo kuna stanza moja waliruka. Kwa hivyo lazima wajua utuwekee hiyo stanza moja, tuwe tukiimba hiyo waliruka. Because before the move of God iingie, lazima utapitia jambo fulani so that you can see God in your life. Hallelujah. Paul and Silas. Yule mtu akawekwa, baada ya hiyo msichana akakombolewa na Paul and Silas wakawekwa kwa jela, lakini waliomba, milango ikafunguka na wakatoka. Somebody shout amen. Which means wakati Mungu ana move from one move to the other, be ready for consequences. Because sometimes God will take you katika njia ambayo iko na challenges na changamoto. Are you ready for those changamoto na hizo vita? God is not removing with you, exciting you. He will move you into some area where sometimes you can be put into prison. Sometimes you can spend katika police station hapa Chuka na ulale hapo. Hallelujah. Sasa mimi nikishikwa hapa kwa sababu Ya kuhubiri Injili because nitaikoroga hapa bado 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 nitaikoroga. Sasa tumemaliza hii njia, tutaikoroga hii Injili. Sasa usije ukalale pale. There are some people who will not come on Sunday on that day. Pastor has saved us. Ametuaibisha. Ukipita pale waikona mama wanasema wanakuja, unaenda kwa yule pastor alishikwa hapo kwa selo, kwa korokoro. Huko ndiko unaenda. Unasema afadhali nibadilishe hiyo kanisa. Now listen to me. Wakati Apostle Paul alishikwa akawekwa korokoroni, when he was writing the letter to Timothy, anamwambia, my son Timothy, I'm proud of you because you are not ashamed because of my shame in prison. And there is another church aliandikia barua akaambia, you church, those 13 letters the Paul aliandikia ile kanisa, akaambia one of the church, I am proud of you because you are not ashamed of myself being in prison. Hata baada ya Paul kuwa prison, they continue to in prayer, in fellowship na the teachings of Paul, wakiabudu Mungu pamoja. Hallelujah. Na hawakuwa na wakionea aibu Paul akiwa korokoroni. Amen. Na ndio nikamwambia mimi nikiwekwa pale kuna wengine hawatakuja hapa. Na yule pastor tumesikia ameshikwa na bangi, tumesikia amefanya vituko 1 2 because shetani lazima atakuwekelea. Hallelujah. Na mimi nikiwa pale na kuandikia barua nasema ninashukuru kwa wapendwa wachache so and so. Hata wakati nilikuwa kwa korokoro hamukuona aibu yangu, mlikuja hapa katika ibada, mliingia katika kuabudu Jehova. Somebody shout hallelujah.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Amen.
So Paul wakakemea pepo na pepo ikaenda. So when God is moving, tutarajie anything katika jina la Yesu. Now maandiko inasema oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kuna mambo na lugha hapa, kuna mambo na lugha. Now unapoangalia katika Matthew 23, 27, 37, Matthew 23, 37, maandiko inasema Jesus wanted to take Israel from one move of the Spirit to another. Na alipoingia katika hiyo Matthew 23 verse 37, maandiko inasema he prayed, Jerusalem, Jerusalem, you kill the prophet. Sikia now, it is Jesus now, it is not Paul. Anasema, oh Jerusalem, Jerusalem, you kill the prophet and stone to death those who are sent to you. Many a times I wanted to gather you people as a hen gather a chick and in her wings, but you did not let me. Na hiyo pia utaiona katika Luke 13 verse 34 verse 35. Mahali pia anasema, O Jerusalem, Jerusalem, you who kill the prophet and stone those who sent to you, how often. Sikia na hapa anasema how often. Mara nyingi, how often, how often, how often, How often I have longed to gather you children to as a hen gather the chicks under her wings, and you are not willing. And you are not willing. Hallelujah. You are not willing. Ukiangalia katika verse 35 inasema, look, your house is left to desolate or desolated. Sasa unapoangalia Mungu anapoongea, anapoenda katika Israeli, anaona mji wa Yerusalemu, anaulilia. Laiti mungelijua vile nilikuwa nataka kuwaleta karibu katika mabawa yangu, kama vile kuku analeta vifaranga katika mabawa yake. Haleluya. Oh, haleluya. Hii analeta kuku vifaranga katika mabawa yake. Na haleluya. Unaona, usiconcentrate na hapa. Unajua wakati Yaani unataka kuingia ile nzuri, shetani anakuja anadistract wewe ili uconcentrate na mambo ya vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona ya kwamba Mungu anaambia wana wa Israeli ya kwamba nilikuwa nataka kuwaleta karibu na mimi, so that ya kwamba I take you from one move to another. Lakini anawaambia you are not willing. Ukiangalia katika Luke na inasema how often, often kusema mara nyingi, mara nyingi, how I wanted many times kuwatoa from one level tuende katika another move, lakini you are not willing. Akawambia you are desolated, you are not willing, which means God can move in a service like this, lakini you are not willing to change. You are not willing to change. You are not willing to follow God. Either you want to follow yourself, you want to follow mambo ingine. So Yesu akawalilia Yerusalemu, ndiye anasema, anaita mara mbili Jerusalem, Jerusalem, anawalilia. So even today God is crying for the church. And he is telling, oh my church, I want you, my sister, to take you from one move to another, one level to another, one level of your family to another, one level of your business to another, one level of your education to another, one level of job to another, one level of spirituality to another. But when I come to you many times, I tell you pray, fast. You don't pray, you don't fast. I come to you, I tell you, read my word in my Bible. You are interested katika mambo ya internet peke yake, na ile mambo unaangalia ni mambo ya dunia, ni mambo ya mikisamba, ni mambo ya dunia kule. So you are not interested with the things of God. And God is telling you, many times I've come to you, often, nikikusi, because Mungu akitaka kufanya jambo, he will provoke your spirit. Atakusukuma, utafikiria ni wewe, anakuambia omba. Tafuta siku moja, funga. Take your time in Bible reading. Anakuambia pray, pray, because God is seeing what is coming to you ahead of you. Anaona next week kuna mapepo imeamua kukuua na accident. Na imesema next week, this month of September hautabomoa. This month of August hautabomoa. Watamake sure you are katika wheelchair. So now Lord, the Spirit of God is coming to you through the name of Jesus. Anakuambia spend today the whole day in the church. Pray. Now when you go evening, don't drink water, don't drink any sausage on the way. Usikule chochote, hata chagusa usikule. Spend the whole night in prayer. Ukiangalia hivyo, shetani anaanza kukupea excuse. Ukipitia mahali mandazi inapikwa, unasema nifungie moja mbili hapo, nitakula kesho nikifungua. Ukienda nyumbani ukisikia vile ina smile, vile inaleta harufu, unakula. Una break ile covenant Mungu alikuwa anakuwekea. Na kumbe kesho Mungu alikuwa akiona, ndio shetani alikuwa ameamua kukuua ama kuua mtoto wako. Huh? So lazima uwe sensitive in the spirit. I think from today, begin to be sensitive in your spirit. Begin to operate in a new level. Ukisikia Mungu anakusukuma kufanya kitu, do it. There is a friend of mine, Dr. Kiome, you know Dr. Kiome, is a professional doctor katika Meru Town. Many years ago, alituambia tukihubiri pale, tukiwa pale Meru Town, kitambo kile. Alisikia tu akiwa anatembea katika street ya Meru, akisikia Mungu akamwambia, Roho Mtakatifu akamwambia, ombea ndugu yako mahali huko usimame. Akatuambia saa hiyo alikuwa Meru Town, ile street iko na watu sana, na Roho Mtakatifu amemwambia ombe saa hii, saa hiyo. Alisema hakutaka kujua yeye ni doctor, na Meru Town yote hakuna doctor mwingine anajulikana is born again, na watu wote wanaenda katika hospitali yake. Alituambia, alisimama na akaomba kwa njia katikati. Watu wakafikiria kichwa ya daktari imeruka kwa sababu ya kudhibiti patients wetu.
Sema amen. Alituambia haikumalizika dakika moja, ndugu yake akapiga simu akiwa Nairobi pale City Center, akamwambia daktari, wewe thank God singekuwa alive, nilikuwa nikipitia siku ya Kenyatta Avenue, sijui what happened. Gari imefly imepitia juu ya kichwa yangu nikalala chini, imepita watu wakapiga nduru, ni Mungu amesaidia, ningekuwa maiti sana. Akamwambia I thank God, Mungu Roho Mtakatifu alikuwa amezungumzia saa hii, akaniambia nikuombee, which means ile maombi aliombea ndugu yako ilimuuliza. Somebody shout hallelujah. And sometimes Roho wa Mungu anakusukuma na kuambia ombea mtoto yako, na sasa hiyo uko kwa ofisi ama uko kwa njia. Ombea dada yako na uko kwa njia. Sasa wewe unapuuza, na saa hiyo aidha mtu wa familia yako ndiye analekwa na shetani na anakuambia muombee, na wewe hauombi. Hatusemi ya kwamba utaenda pale kwa njia useme hey, Bwana Yesu naomba. Hapana, unaomba in the spirit, unaomba in the spirit. Na sasa hivi unaomba in the spirit, hata mtu akikuja sasa hivi usimsalimie. Tunakumbuka hata Yesu alituma wanafunzi wawili wale, akamwambia mkienda kwa njia kutana na mtu msimsalimie. Na mimi nilikuwa nikiangalia andiko nikauliza, saa hii nipitia hapa nikienda pale na Mungu ameniambia enda pale, enda pale Sirota, ama enda pale Madini uombee mtu fulani, na ukikutana na mtu yoyote usimsalimie. Alafu nikutane na Mugabe, Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Nikutane hapo tena na mdogo. Pastor, kwani unaenda wapi? Niambie ile message watakuja naye, kama hiyo Sunday watakuja kanisa hapo. Unaenda kupiga simu, pastor, kichwa kimepunguka. Kuna hatari. Amechanganyikiwa. Which means ile move ya Mungu akikwambia enda move nyingine, kuna watu they will not understand you. Sema amen. Na don't allow to be understood by anybody. Wakati Mungu anakupatia assignment yake, pendeza Yesu peke yake. Kama amekuambia usifanye 1 2 3, usisalimie, usisalimie. Semeni vile mtasema it is upon you. Mimi kuna yule ninapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Jerusalem, Jerusalem, I wanted many times, often kuwaleta karibu na mimi, lakini ulikataa. Ulikataa. From today usikatae vile Mungu anawanenea. Acheni kuomba Mungu akupatie roho ya nini? Ya ufahamu na kudiscern. Na Mungu akikwambia, Mugabe, ombea mama yako kule kule, unaomba saa hiyo ndani ya moyo, kama uko kwa njia ama uko mahali kuna watu, unaomba unasema I cancel every plans of the devil, huko zile wanampangia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Lazima uwe sensitive. Sema amen. Hallelujah. Jambo lingine ili tukamalize. Oh, hallelujah, hallelujah. Na angalia kama Moses, wakati Mungu alikuwa anataka kupeleka wana wa Israeli from one move, Mungu atembee naye to another move. Musa alidiscern na akaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akaambia Musa ya kwamba mbele ya Farao nitakufanya kama Mungu. Yeah, God is telling Farao, Musa, before Farao nitakufanya kama nini? Mungu. Farao akikuona hivi aoni Musa, anaona Mungu. Mimi nasema ya kwamba mahali Mungu anawapeleka in some areas atawafanya nyinyi hapa Ndagani muwe kama miungu. Mungu. Mungu akiona ile, watu wakiona ile nyumba umejenga, wanasema huyo ni Mungu. Wakiona vile mtoto wako amepita na ameenda kule Australia, wanasema huyo ni Mungu na huyo mama. Haleluya. Wakiona ya kwamba vile Mungu alikuponya ugonjwa, incurable disease, wanasema na huyo ni Mungu. Oh, haleluya. Juzi nilikuwa nikiona mwingine Anatestify Mungu amemponya stage 4 akiwa kwa kansa katika stage 4 na Mungu akamponya. Maana mtu akifika stage 4 hata ukimwona utalia. Mimi nilienda kutembelea mwingine, although alienda mbinguni, na nilienda kumtembelea akiwa ako stage 4. Na wakati nilienda pahala bwanake aliniambia, "Tafadhali pastor, nipeleke." Tulikutana na yeye, nipeleke, na tukaingia katika ile hospitali pale kubwa, na tukaingia, ilikuwa private wing. Huyu alikuwa ni deputy principal. Tuliokoka wakati moja na wao, na alikuwa pale shule, na tukaingia pale na bwanake, na wakati nilimwangalia tuliomba, lakini wacha nikwambie, nilimkuta pale analia kama mtoto, because kila mtu alikuwa anarushiwa, mpaka yangu machozi nikasikia hiyo hiyo inateremka. Oh, haleluya! Lakini tukaongea mambo ya uzito, nikamwambia, "My sister, kaa ndani ya Bwana, haijalishi vile itakuwa." Tuseme kama ule Shadrach, Meshach na Abednego, uniponya ukatae kuniponya, me I love you. Nikuje mbinguni ni sawa, nikufe ni sawa, hakuna kile kitu mimi naogopa na sikulaumu Mungu. Na tukaongea mambo mawili matatu, na akapata nguvu baada ya kutoka kukaa within a short wakati mfupi, dada ameenda, maana ilikuwa imefika hiyo stage, amekonda kabisa. Na mwingine katika hiyo stage 4 Mungu anamponya, maana ni Mungu ana decide. The Bible says it is God who decide. It is not you or me. It is God who decide. Mungu akidecide ile amefanya, unashukuru Bwana. Somebody shout hallelujah. Which means Mungu akaambia Musa, nitakufanya mbele ya Farao kama Mungu. Chochote utasema itakuwa kama mimi, because I want to take you from one move, niende nanyi kutoka hapa Misri mpaka tuvuke mto Jordan. Praise the Lord. Na ikawa hivyo hivyo. Na finally hata wakati wana wa Israeli walipojaribu, wakati Mungu, sitaki kusema hiyo miujiza yote alifanya, lakini kuna mahali Mungu aliachilia chawa. Aliachilia nini? Chawa. Ambia Mungu mtu sawa. Chawa. Kule kwetu tunaitanga nini kwa mapenzi? Chawa. Ile Gen Z, unajua nyinyi mmekuja siku hizi umeomba sana. Wakati ule kulikuwa na chawa sana. Chawa ukiwa shule zilikuwa ni kawaida, zinatembea kwa kila mtu, hata karibu mwalimu zitembee kwake. Lakini nyinyi siku hizi sioni mkiwa na chawa. Na ndio unaona wanatupatupa mawe vile wanataka. Chawa ile ambaye Mswahili anasema kidole kimoja hakivunji nini? Chawa. Nani ashawahi ona sawa hapa? Yeah. Na mtembee hii nje zingine bado hizi wana sisi walikaetu na kina ati kule wameinua. Nyinyi hawaiona chawa. Mambo ya ajabu haya. Na viroboto, mwalimu anasema hata bado hazaona viroboto. Kwa hivyo tunashukuru nyinyi mmekuja wakati mzuri. Oh, haleluya. Sasa kwanza tusiendelee. Wakati Mungu ameachilia hiyo chawa kule kwa wana wa Israeli, si wana wa Israeli, wana wa Misri, the people of what? People of Egypt. Alipoachilia chawa, walienda wote Maana zilikuwa zinawakula. Wachawi wakajaribu kuja kufanya chawa wakashindwa. Maana unakuta miujiza mingine wakiifanya kama ni frogs wanafanya sawa, kama ni nyoka wanafanya sawa, lakini wakati walifika kutengeneza chawa, wachawi walishindwa. Wachawi walifanya nini? Kuna mahali inafikanga wachawi wanashindwa mambo yao. Then baada ya hiyo, maana wameshindwa kutengeneza chawa chao, maandiko inasema ya kwamba those wachawi wakasema, now God is fighting for the children of Israel. Sasa this one, hii chawa tumeshindwa kutengeneza, now this is the finger of God. Hii ni kidole cha Mungu. Hata wachawi wenyewe wakaconfess ya kwamba this is the finger of God. Si kichwa na si mguu na si mkono. Maana unajua maandiko inaongea hiyo mambo yako, kuna mkono wa Mungu na kuna mguu na kuna kichwa ya Mungu. Waliona tu kidole. Waliona nini? Kidole. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema hii ni kidole cha Mungu. Wapendwa, Mungu anakuja anapokupeleka level moja mpaka ingine. Watu watanyosha hivi waseme, na huyu ni kidole cha Mungu kimefanya hivi. Praise the name of the living God. Watu wakiona kidole. Unakumbuka kuna mwingine naye aliona mkono umeandika mene mene peke pete peles. Aliona nini? Mkono ukiandika na akaambia ufalme wako umefanya nini? Umefika mwisho. Haleluya. Na kuna mwingine aliona nini? Aliona mgongo wa Mungu. Praise the Lord. So it depends with the level. Na kuna mwingine aliona the face of God. Praise the Lord. Akina Isaiah na wengine. Praise the Lord katika kitabu chake. So it depends with the level ile Mungu anakuweka. So from today begin to desire Mungu atembee na wewe from one level to another katika jina la Yesu Kristo. Katika Matthew 9 verse 37, tuseme hii maandiko tuombe. Katika Matthew 9:35 to 38, Jesus alikuwa akienda from villages to cities to town preaching about the kingdom of God. So Jesus was moving from one area to another. So kama nyinyi hamkudiscern Yesu ameondoka, mtawachwa karibu hapo. Na most of the time ukisoma katika the gospel of Jesus Christ, watu walikuwa wanauliza ako wapi, ako wapi? Wana hawako katika Mungu, wanaambia he has gone to the other side. Praise the name of the living God. Which means lazima ujue kwamba when Jesus is moving, he moves with you. Aliambia disciples wake, let us move together to the other side. So desire when Jesus is moving, when God is moving, umove pamoja naye. Alikuwa anatoka kwa kijiji moja, kwa mji, kwa town mpaka ile ingine. Enda na Mungu namna hiyo katika roho yako, katika jina la Yesu. Kuna wakati Mungu anataka usome neno. Jua this is time to read the word. Kuna wakati mwingine Mungu hataki usome neno, anataka uombe. Move. Design. Udesign. Hii move Mungu anataka ni nini? Anataka niombe. Kuna wakati mwingine Mungu hataki uombe, anataka usinyime chakula. Kwa hiyo usiwe saa ile Mungu anataka usinyime chakula ndio saa hiyo unasoma neno. Lazima ujue vile Mungu ana move. Somebody say hallelujah. Mungu anaweza akwambie enda katika Chuka General Hospital, kitanda namba 7. Wekelea huyo mtu mkono na uachilie uponyaji. Na huyo mtu si wa kwenu au hujui, unaenda katika room namba 7. Na atakwambia kama ni medical ama ni surgical ama ni maternity, atakwambia ile room utaenda ni sehemu gani. Wewe usikae hapo kuuliza maswali. Mungu anataka move uende pale. Ukiona yule mtu unamwekea nini? Hata kama ako katika Ya mauti, unasema I bring your life back in Jesus' mighty name. Receive your healing instantly in Jesus' name. Pray a very short prayer. Na baada ya hiyo, because it is not you, it is God working in your move, ile amekuambia. Immediately utaona huyo mtu amesimama, ama after 2 days mtu amepona. Na baada ya hiyo atakutambia niachie namba yako, nitakuwa na kupigia. Kumbe huyo mtu Mungu alikuwa anakuconnect na yeye katika maisha yako na akuinua katika kiwango kingine. Aseme huyu ndiye aliniombea na mimi nitamfanyia 1 2 3. Praise the Lord. Understand the move of Hallelujah. Mungu akienda east, don't go west. Praise the Lord. Hallelujah. I wish I had time. Jambo lingine hata hiyo utaangalia katika Luke 9:8 verse 1. Maandiko ile inasema he went to every city and every village. Mungu alikuwa, Yesu anaenda na move. Na ndio wale walimkosa katika Mathayo wakasema ameenda wapi? Wakaenda kumtafuta huko hapo kwa Mungu. Wakamwambia, oh Yesu tumekuja. Akamwambia nyinyi mlikataa kuja na mimi katika move yangu. Hamunitafuti kwa sababu mnanipenda, ni kwa sababu ya ile mikate mlikula njaa jana. Na sasa saa hii hata kukuja kwenu mnatarajia niwapee mikate mingi. Yesu akamwambia hakuna mikate nitawapea leo. Which means move ya Mungu, kuna vitu unaomba Mungu anaweza kupea, akiangalia motive yako anakataa kufanya nini? Kukupea. Because unaweza, Baba nibariki na business hapa na hapa, hata watu wajue mimi si kitu mtu rahisi, ili watu wajue hata my sisters kule nyumbani na brothers wamenipigia sana, wajue. Sasa maombi mbovu, Mungu hatajibu. Nibariki na gari, nikipita hapa hata watu wajue hata mimi niko, si lecturers pekee yake wanaendanga na magari, hata mimi Mungu hatakubariki. Mimi ni noma nikipita. So maombi yako ndio inadepend vile unaomba. Amen. Mungu nisaidie nipate hiyo first class on, ili hata wale walitania 1 2 3 unaanza kuambia wajue. Ikikuja uko kule, maana Mungu ameona motive yako. Ndio maandiko yanasema kwamba you pray, you don't get, because even when you pray, you pray in a needs. Praise the Lord. In a wrong motive. Kwa hivyo omba ya kwamba Mungu nibariki, Mungu nionekanie na ninyenyekeze. Haleluya. Na nifanye niwe baraka kwa wengi. Usiombe tu Mungu akubariki na yako na watoto wako. Don't be very selfish. Mungu nibariki na mimi niwe baraka kwa watu wengi. Kama ni kazi niajiri watu. Kama ni duka niwe na duka mbili tatu niajiri wengine. Haleluya. Mungu akiona hiyo motive atakubariki. Haleluya. Jambo lingine la mwisho, la mwisho. Haleluya. La mwisho. Haleluya. Wakati Yesu alimove from one area to the others, alimove tu na wale walikuwa willing. Hakuna siku Mungu atakusukuma by force. You know hata wale hapa milepi na watosukua hapa. We force him by force. Oh, koka mara moja. Wewe leta kiboko ile. Chapa yeye. Sema hii maneno nyuma yangu. Bwana Yesu. Piga yeye. Hata tukimforce atafanya sahihi kama wale wa kusuku. Ni kama vile tumesikia alisukumwa akaanguka. Akasema because vile wamenishika hapa na kila kona na maasa kama 10, wacha nisiseme Bwana Yesu, Bwana Yesu. Baada ya hiyo unakuta kesho amekuja tena pombe. Wacha Mungu amguze mwenyewe katika upako wa Roho Mtakatifu. Sema amen. Somebody shout hallelujah. So from today, as we pray, as we seek the Lord, begin to tell God, give me the discerning spirit. Ili nijue move yako unaelekea wapi.
Tuende na wewe katika jina la Yesu. Sisi tusimame mbele za Bwana. Oh, haleluya.